Unadhani ya kwamba chanzo cha mgogoro huo ni mgomo wa walimu ama ni wanafunzi walioko chuoni?
Niseme tu kwamba hawa wanafunzi viwango vyao vya kufaulu havina matatizo kabisa, na walichukuliwa wale ambao hata walikuwa na sifa wangeweza kwenda kwenye kidato cha tano. Tatizo hasa linakuja kwamba wale wanafunzi wameenda pale Chuo Kikuu cha Dodoma na walimu wanaowafundisha, pamoja na kuwafundisha wanafunzi, lakini vile vile walikuwa wanawajibika kuwafundisha walimu wanafunzi wengine wanaochukua shahada. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba wale walimu mzigo kwao ulikuwa ni mkubwa, na bahati mbaya katika malipo, maana sasa ile ilikuwa ni kama kazi ya ziada, kukawa na kupishana na taratibu za chuo, kwa sababu kuna polisi kama mtu anafanya kazi za ziada anatakiwa kufanya kitu gani. Kwa hiyo kutokana na huo mvutano sasa, wanafunzi walikuwa wamekaa tangu tarehe 9 mwezi wa 5 hawasomi. Ukianza kutazama pande zote mbili, ulikuwa unaona pia walimu nao walikuwa na hoja za msingi ambazo licha ya kwamba